Karibuni kwenye kipindi cha pili cha fainali ya kumtafuta rais wa DRC baada ya kipindi cha kwanza Katumbi kwenda na advantage ya bao 1-0 dhidi ya mpinzani wake Felix Tshisekedi. Ngoja tushuhudie dakika 90 zitaamua nini. Timu zote mbili zimeshaanza kuingia uwanjani. Upande wa UDPS, kocha mkuu Noel Tshiani amefanya mabadiliko, limetoka jitu limeingia jitu. Rubota kwenye benchi, nafasi yake imechukuliwa na Lomanisha Saka. Uwanjani inaonekana tume ya uchaguzi, refa mkuu Denis Kadima akiwa na malanzmeni wake Janet Kabila na Kijivingi Ishara, anawaambia kuweni makini na mechi hii, tumieni weledi zaidi. Hakikisheni kila kipengele mlichosomea kinafanya kazi. Hii ni mechi kubwa sana, inatizamiwa na mataifa mengi. Mkono wa kulia golini yupo Vital Kamerhe anasali, pia vivyo hivyo mkono wa kushoto yupo Olivier Kamitatu naye pia anasali. Kila mtu anamwomba Mungu wake hapa, ila lazima Mungu amsikilize mtu mmoja tu. Kipenga cha muamuzi kimeshapulizwa kumaanisha mechi ianze. UDPS na mpira, Bahati na mpira, anamwachia Mboso. Mboso amerudisha mpira nyuma kwake Muhindo Nzangi. Jicho la Muhindo Nzangi limemwona Saka vizuri sana. Pasi imefika vizuri kwake Saka. Saka atafanya nini pale? Saka amekataliwa vizuri sana na Olivier Kamitatu. Ilikuwa ni mapema sana. Kamitatu anatoa maelekezo kwa mabeki wake. Wamepiga kona lakini kona imekwenda fyongo. Ensemble na mpira. Matata Ponyo kwenye umiliki. Matata Ponyo umepaa juu. Waliopo benchi upande wa Katumbi hao. Ensemble na mpira wamepokonywa mali na Lukwebo. Lukwebo kwake Saka. Saka gol! Mwanaume Lumanisha Saka kutokea benchi anawainua watu wa UDPS. Alipata mpira bila kusita kaujaza wavuni. Hasira zimemshika Olivier Kamitatu. Bao limewagharimu dakika 2 za mchezo. 1-1. Kamera zimemnasa kwa nyuma upande wa kulia wa wapinzani. Nani alizania? Nani alifikiria? Mpira umekuwa kati na umekwisha kuanza. UDPS na mpira. Mukwege, nafasi ya wazi pale wamekosa. Bemba na mpira anamwachia Saka. Saka kwa Mboso. Mboso amewekwa chini. Refari amefunika mkwaju wa penalty. Wamepata penalty UDPS. Frank anamlaumu pacha wake namba 3, ila ngoja tuone upigaji utakuwa vipi. Majukumu ya kupiga penalty ameachiwa Bahati Lukwebo. Lukwebo chuma ndani. Kamitatu amepanua mbavu zake lakini imeshindikana. Ameshindiliwa mkuki wa moto na Bahati Lukwebo. Mashabiki wa UDPS wanashangilia. 1-2. Makocha wa Ensemble Joseph na Mwando wamewainua watu wawili toka benchi. Mashabiki wa Katumbi wanashangilia kuinuliwa kwa wachezaji hawa. Hawa ndiyo tegemezi yao, hawa ndiyo nguzo yao. The King Tabu Kalimba Francois namba 9 huyu amekwenda benchi. Dr. Mukwege ameingia, Tabu Kalimba ameingia na Katepa Mwando. Mechi mechacha. Oh, asalale yetu macho tu. Kocha wa UDPS Noel Tshiani wanamuitaga the Professor na kocha wa Ensemble Joseph Kabila wanamuitaga the Master Plan. Ngoja tuone kitakachotokea hapa. Mpira umekwisha kuanza, unamilikiwa na watu wa Katumbi. Delly Sesanga na mpira ameacha kwake Katepa. Matata Ponyo anao, amewekwa chini Matata Ponyo, inakuwa ni free kick wamepata Ensemble. Amefanyiwa mazambi Matata Ponyo na refari ametoa kadi ya njano. Wanajenga ukuta pale wa kupiga free kick na Vital Kamerhe anatoa maelekezo na mwambia Bemba sogea kwa huku. Kwenye majukumu ya kupiga free kick si mwingine ni Katepa Mwando. Atafanya nini pale? Katepa gol! Limepigwa free kick la kigaidi. Katepa anawainua watu wa Katumbi, wanashangilia. Ayayayayayayaya. Hii ni fainali itakayokuwa na mambo mengi ya kuhadisia. Ni kama ile fainali ya kombe la dunia ambapo alikuwepo Mbappe na Messi. Ilikuwa ni chuma kwa chuma, wakubwa wawili hawa. Naona upande wa Katumbi watu wanakula selfie, wababa wanashangilia, wamama wanashangilia. Leo tutajua mbivu na mbichi. Zege hailali, lelo ndo lelo, tokomona. Katumbi hataki umletee Nzirobondo. Dakika ya 70 mchezo umebadilika na scoreboard kusomekana 2-2. Mechi imefanana ya kufaana. Viongozi wengi wa Afrika wapo hapa, wapenda soka wengi wapo hapa, wamekuja kushuhudia. Ila kuna mzozo umetokea hapa kati ya waamuzi wa hii mechi na mjumbe wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Anamwambia Denis Kadima kwamba tizama jinsi gani ya kubalansi mzani na ushindi uende kwa UDPS. Ukifanya hivyo, zawadi nono imeandaliwa kwa ajili yako baada ya mechi. Pia ipo bahasha yenye mnofu mnono ya wewe na watu wako. Denis Kadima Kazadi anamwambia kwamba hiyo haiwezekani, mimi nachezesha mechi hii kwa haki. UDPS ishinde kwa nguvu zake, ishindwe kwa uzembe wake. Mimi sichukui rushwa. Mzozo unaendelea hapa, refa ametoa kadi ya njano na ametoa tena kadi nyekundu. Mjumbe anamwambia we, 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 we. Ina maana kwenye mechi hii Umoja wa Ulaya hawamo ndani, wamefungasha virago vyao. Twende zetu uwanjani tutamatishe mechi yetu. UDPS kwenye umiliki.
Mboso na mpira anaacha kwake Bitakwira, Bitakwira na mpira anampa Donat Mbaya Kasanza. Kasanza anafanya nini pale? Laini tu kijibingi anasema ni offside. Alikuwa ameshajenga kibanda na alikuwa hana budi kupandisha kibendera juu. Mpira umeendelea, anacheza ndivyo sivyo, mchezaji wa Ensemble hana budi kula kadi huyu. Mpaka sasa ni kadi tatu ndio zimetoka kwa wachezaji wa uwanjani, UDPS kadi mbili na Ensemble kadi moja. Na kipindi cha kwanza Ensemble walikuwa na dominate mchezo, walikuwa na asilimia ya 56 dhidi ya 44. Ila kipindi hichi cha pili UDPS wako vizuri, wasitetereke tu kwa sababu ya hizi sababu ambazo zimefanyika za Tabu Kalimba na Katepa Mwando. Inatakiwa watimize majukumu yao ambao wamepewa na kocha mkuu Noel Tshiani. Namuona Grand Prophet Michel Kasongo akitizama mchezo huu kwa utulivu wa hali ya juu kabisa. Ukiwa na matatizo yako kwa kutana na huyu Michel Kasongo ni kama vile umemwona Musa kwenye Bible. Huyu ni muwakilishi wa matatizo ya binadamu kwa Mungu na anasikilizwa na Mungu. Mpira umekwisha kuanza, anao Bahati Lukwebo. Lukwebo kwake Mboso. Mboso amepiga pasi ndefu mkono wa kushoto akimtafuta Donat Mbaya. Mbaya naye ameujaza ndani. Goal! Kichwa cha Bitakwira kimesababisha madhara makubwa langoni kwa Ensemble. Ningeshangaa mtoto wa kata asifanye chochote kwenye mechi hii. Namuona Denis Katumbi anainua simu, itakuwa na watafuta watu wa nyumbani kwao Bwegera, kwa sababu yeye na Bitakwira wametoka tarafa moja. Na hisi tu kama itakuwa nampigia bibi yake ili atizame kile chungu ambacho kipo jikoni. Mambo yamekuwa magumu. 3-2, dakika ya 82. Nimesema 3-2. Ensemble wameshalianzisha. Delly Sesanga na mpira, anaacha kwake Matata Ponyo. Matata Ponyo kwake Tabu. Kalimba umepaa juu. Kwa muda huu uliobaki, mashabiki wa UDPS hawana budi kushangilia wakiona goal kick kama hii. Yaani ukipiga mpira kama hivyo, dakika za mwishoni mwishoni, kwa wanaoongoza lazima wafanye puu. Ni kwenye hali ya kuwakera tu wapinzani wao. UDPS wanapoteza muda. Vital Kamerhe amepewa kadi ya njano kwa kupoteza muda. Ameacha mpira kwake Bemba. Zimeongezwa dakika 2 tu. Bemba na mpira, mpira kwake Nzangi, Nzangi na mpira. Mpira kwa Mboso, kwake Nzangi tena. Nzangi amekataliwa na Franck Diongo. Franck Diongo na Delly Sesanga. Delly Sesanga anatoa pasi kwake Matata Ponyo. Matata Ponyo kwake Tabu. Tabu na mpira, anampiga mtu chini. Amechanja mbuga. Tabu Kalimba, Kalimba François, Tabu goal! Mtumbadi, the King! Tabu Kalimba François ameokoa jahazi ambalo lilikuwa limekwisha kuzama. Anainua mashabiki wa Ensemble. Ona jinsi anavyotaka kutetema, anataka kuwatoa watu ubaridi. Mzee wa kutetema, ta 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 ta, hiyo hapo. Na ikumbuka mechi ya kombe la dunia Qatar, hawana budi kushangilia, wana raha. Mashabiki wa UDPS wamechoka kweli kweli. Dakika 90 na za nyongeza zimeshakamilika, inakuwa ni prolongation, wataongezwa dakika 30, ikishindikana hapo zinakuwa ni penalty. Sina budi kunywa kwanza maji kwa time hii. Nikukumbushe tu kwamba upo nami mtangazaji wako Brother Ommy, tukutane part 3.